Inatakikana makanisa ya wachungaji ifungwe kwa sababu wamekuja kusema kitu ambacho haikukuweko na wao ndio waliomba ikue. Sasa tena sasa imekuwa sasa kimeumana, hawajui. So unaona amekuja akamalizia ati nitakuja kusema Nebukadneza ata alafu na tena ndugu yangu, ukitaka hiyo maneno panga siku tukuje tukufundishe, tuko na picha hapa.
Akuje kanisani, akuje kanisani mwalimu.
Sijuzi ulipinga. Sasa ukae chini tukufundishe, maana hata hujui. Sasa mada ya leo haikukuwa Sabato. Mada ya leo ilikuwa 666. Unaona eh? Sasa mimi nikaelezea maana ya 66. Nyinyi hata mimi nimekaa hapa dakika 40 yenye umetumia, sijasikia neno 66 maana yake nini. Sasa hata mimi nauliza, watu wangapi wamesikia 66 ni nini? Mikono juu. Watu wangapi? Huyu peke yake, kwa sababu ni Mkatoliki mwenzake. Huyo tu.
Ndio.
Sasa kitu ambacho hawa wachungaji wamedanganya watu, mngekuja kutuelezea sita maana yake nini ndani ya Biblia. Huyu naye Mkatoliki akakuja na kitabu na karatasi, tena sisi ndio tulimpea. Akakuja akasema sisi tumesema uongo kwenye hiyo kitabu. Unajua ni kwa nini? Hebu nisomee katekisimu ukurasa wa 32. Sisi tunasoma, mhubiri kimbia pale, ulevi. 42.
Inasema hivi.
Sisi tunasoma chenye imeandikwa. Wewe kuja, sisi ndio tuliwapatia. Sasa kuja usome chenye tumeandika. Sawa eh?
Ndio.
Hebu nasoma nasemaje?
Inauliza swali.
Inaulizaje?
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Hao ni mabadri wa kanisa Katoliki. Wanauliza ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Jibu.
Jibu ni nini?
Si makosa.
Si makosa au kumbe si makosa kunywa pombe au kuvuta nini?
Kunywa pombe, kuvuta sigara. Kwa maaskofu wa Katoliki kuvuta sigara.
Sasa huyu mzee akakuja na karatasi, badala asome tena akasahau, kumbe alikuwa amelewa.
Amevuta sigara kitambo.
Unaona eh? Sasa ungetusomea, sisi tuko na sisi ndio tuliwapatia. Kuja tusomee. Sasa ya pili, kwanza mnyama, sanamu ya mnyama, Mungu anasema atatia watu kwenye kipaji cha uso wao. Nikatoa andiko kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza, Mungu anasema nitaandika kwenye kipaji cha uso zao. Mimi hata nimekaa hapo sijasikia hata mkisema hiyo. Sasa hiyo muhuri ni nini ambayo Mungu atatia watu? Isaya 8:16 inasemaje?
Inasema hivi. Katika kitabu cha Isaya mwalimu wangu.
Labda tu mfute mrarue na mtupe, lakini hiyo ikiwa kwa Biblia haitoki. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu cha Isaya 8:16.
Ehe. Na leo umefinyia Israeli nafasi ya mjabea, unaona lalamika. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, ufunge huo ushuhuda,
Ndio. Sasa Mungu anasema funga huo ushuhuda,
utie muhuri sheria kati ya wanafunzi.
utie muhuri nini na utie kati ya nani?
Sheria kati ya wanafunzi wangu,
Kumbe sheria za Mungu zinapewa nani?
wanafunzi wake, muhuri wa Mungu,
Na hiyo ni muhuri ya nani? Labda tu mvute, lakini iko Biblia hawezi toka.
na ni Sabato.
Sasa tuna akakuja akasema Warumi ni watakatifu.
Ndio
Sasa mada ilikuwa 66, akaanza kutetea kuzunguka kwa Warumi.
anasifu Warumi.
Kuzunguka kwa Warumi. Hebu soma Warumi 1 hiyo 1:7.
Inasema
Inasema usikie kweli huyu mzee mja. Na mimi naambia Katoliki ndugu yangu, wewe nilikuambia juzi baba, wewe umezeeka.
ulevi mwalimu.
Na Mungu alituambia tumepewa miaka 70 ama 80 tukiwa na nguvu.
Ndio
Wewe sasa uko na 60. Miaka zako yenye mabaki ni kama 19 20. Dunia hii uache. Tengeneza njia zako kabla Yesu hajarudi. Wacha vijana wasikudanganye. Si unaona hata na leo wamekuruka. Wamesema tu Mkatoliki na juzi ulisema hao ni watoto yako. Tena watoto wamekukimbia.
wameruka.
Mpaka wamekutenga, wamekupea nafasi yako. Wachana na hao watoto wanakudanganya baba. Kuja kanisani tukupee kazi ya kupangusa madirisha ya kanisa na ukaribisha wageni.
Amen.
Usidanganywe tena baba. Tena uko na sauti nzuri ya kutangaza injili.
Na kuimba,
Sasa hiyo sauti tumia kukaribisha wageni kanisani.
ataimba soprano mwalimu.
Asoma andiko inasemaje?
Inasema hivi katika Warumi 1:7
Ehe. Sikia andiko yenye alitoa inasema tu Warumi ni watakatifu. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi, na kwa wote walioko Rumi,
Ndio. Na kwa wote walioko Rumi, waliopendwa,
waliopendwa na Mungu,
walioko Rumi, wote walioko Rumi
walioitwa Walioitwa kuwa watakatifu.
Nani? Kumbe kuna watu walioko wapi ambao wanaitwaje?
Rumi waliitwa wawe watakatifu
Nani? Kumbe si Warumi ndio wanaitwa watakatifu, ndio walioko wapi?
walioko Rumi.
Sawa eh? Sasa tunauliza watakatifu wako Rumi peke yake? 16:3 Zaburi. Si Warumi, hata Kenya kuna watakatifu, Tanzania kuna watakatifu, Uganda hata Israeli kuna watakatifu, si Roma peke yake.
Inasema hivi, inasema katika 16:3 tumfundisha mwalimu, inasema hivi, watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani, walioko duniani mzima, walioko duniani ndio walio bora, ndio walio bora
Ehe. Inasemaje? Ndio. Barikiwa. Ati nini? Walioko Rumi peke yake. Ndio. Maliza. Ati nini? Kumbe watakatifu wako dunia ya sio nini?
dunia mzima, si Rumi, hata Korintho pia mwalimu.
Si Rumi peke yake. Hata Korinto kulikuweko na watakatifu.
Mwalimu tusome.
Murumia ametoa mpaka kofia.
Oh, iko sawa.
Wachana naye tu. Sasa tunauliza, turudi sasa.
Ndio.
Sasa hiyo kwanza nilikuwa natoa mawazo ya kusema Warumi peke yake ndio wako. Unaona?
Hata Kenya wako.
Wako kila mahali. Sasa mada ya leo 6:6 ni nini? Sasa Mungu anasema wale ambao wana sheria za Mungu wako na muhuri ya Mungu. Sasa wacha niwaambie kitu kimoja.
Dakika 6 mwalimu.
Maneno ambayo tunahubiri hapa si tunacheza nayo. Kama wewe leo hii hujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, bado unadumu kwa usharati, unadumu kwa ulevi, unadhulumu, unanyang'anya, wewe uko na alama ya shetani. Sasa ili utoke kule, Yesu akuvute. Maana Yesu ndiye ako na nguvu. Sisi hatuwezi vuta mtu kutoka dhambini. Mimi siwezi, sina uwezo wa kuokoa mtu. Sasa Yesu ndiye anakuvuta kupitia sauti yake, kwa sababu jina la Mungu wenye watatiwa muhuri hiyo ni wenye watakuwa wamejitenga na uovu peke yake.
14, 15 mwalimu.
Ninasemaje?
Inasema hivi, mkinipenda,
Ndio. Sasa Yesu anasema mkinipenda,
mtazishika amri zangu.
amri yangu ama zangu. Ehe.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba,
Ndio. Ndio. Nami nitamuomba Baba.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo Baba atawapa.
Ndio. Unaona, ukipenda tu Yesu, wachana na dhambi. Dhambi ni sumu. Sasa Mungu anasema wale ambao watatiwa alama ya shetani ni wale ambao wako na tabia ya shetani. Wale ambao watatiwa muhuri wa Mungu ni wale ambao wako na tabia ya Mungu. Si mtu kukwambia usiende hospitalini. Si mtu kukwambia tusibebe simu. Si mtu kukwambia ati usiende supermarket. Hiyo ni uongo. Tabia ya Mungu ndio inawakilisha muhuri ya Mungu. Tabia ya shetani inawakilisha alama ya shetani. Ndio naona Biblia inasema atawafanya matajiri wakubwa kwa wadogo wauawe. Kwa sababu gani? Hawana alama ya mnyama. Sasa wale mitume waliouawa na Warumi katika enzi hiyo, akina Paulo, akina Petro, akina Stefano, walikataa alama ya mnyama. Walikataa tabia kwa sababu walikuwa na tabia ya Yesu. Mpaka wakati Petro anatembea hivi, serikali ya Warumi wanasema hata kutembea kwake inaonyesha mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu alikuwa na tabia ya Yesu.
Ndio.
Sasa tabia ndio inawakilisha jina la Mungu, muhuri ya Mungu. Sasa leo hii Mungu anasemaje? Wakolosai 3 mstari wake ni wa 5 mpaka 7.
Inasema hivi, katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake wangapi mwalimu?
Inasemaje? Mstari wake ni wa 5 mpaka 7.
Andiko inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi,
Ehe. Sasa ukitaka kupewa muhuri wa Mungu, ufishe viungo vyako vilivyo katika nchi.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Wachana na usharati, wachana na uchafu, wachana na tamaa mbaya, wachana na mawazo mabaya na kutamani. Teremka chini.
Kwa ajili ya mambo hayo
Kwa sababu ya mambo haya atuja nini?
huja ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu
Kumbe ukifanya mambo haya ghadhabu ya Mungu inafanyaje?
inakuja.
Ufunuo 14:9.
16 inasema hivi,
Sasa ghadhabu ya Mungu inakuja kwenye umepokea alama ya mnyama 66.
inasema
Na Mungu ametuambia kimbia mambo haya. Saa hii toroka mambo haya. Soma
na malaika,
nasoma inasemaje?
inasema hivi, na malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Ndio. Mtu wa yote
akimsujudu huyo mnyama
akimsujudia huyo mnyama Na sanamu yake,
na Sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake ama katika mkono wake.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu
Ati katika ghadhabu ya nani? Katika ghadhabu ya nani? Na Paulo amesema Wakolosai, kimbieni usherati ili ghadhabu ya Mungu isifanyeje?
isikuje kwenu.
Na Yohana anaonyesha watu wote watakaopokea alama mnyama, Mungu anasema watapata ghadhabu ya nani?
Ghadhabu ya Mungu.
Hiyo ndio alama ya 66. Kama mtajitenga na uovu basi. Sasa sheria za Mungu ile 10 ambayo sasa wachungaji wanapinga, hiyo ndio inawakilisha huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni wa shetani. Kama utakataa amri za Mungu, Mungu anasema anaweka wapi? Waibrania 10:16 anaweka moyoni.
Inasema hivi,
Wale ambao watakuwa na amri ya Mungu, hakuna siku shetani ataweka alama yake.
inasema hivi, hii ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile,
Inasemaje? Hii ndio agano nitakalo agana nao baada ya siku zile.
nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
Mungu anasema nitatia. Sasa ile muhuri Mungu ndiye anatia kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Anatia wapi?
Katika mioyo yao na katika nia zao nitaandika, nitaandika
Alafu katika nia zao atafanyaje? Kumbe sheria za Mungu zinaandikwa kwenye nia za nani?
za watu,
Alama ya mnyama zinaandikwa kwenye nia za nani?
za watu,
Alama ya mnyama ni mafundisho ya uongo, inapinga mpaka ibada ya Mungu. Na ndio hawa.
pamoja na Jumapili.
Na ndio hawa.
Muda ukaisha mwalimu.
Asante.
Asante sana.
Haya, barikiwa sana.
Ya, asante sana Mwalimu Kembo.